Okay, pia tuliona nani Rayon Sport walicheza na Young Africans katika bonanza lao kule katika siku ya ufunguzi wa. Okay, sawa. Labda Florent Ibenge, umesema kwamba Singida imefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa maana hiyo unampa Ibenge nafasi ya kuweza kufika mbali zaidi katika mashindano haya ya ni Gamondi, eh?
Gamondi.
Yes, Gamondi katika mashindano haya ya kombe la shirikisho.
Ya, kwa sababu ukishakuwa na coach ambaye anajua nini kinahitajika kufanyika, atatoa directions kwa viongozi kwamba hiki na hiki kinahitajika. Kwa sababu viongozi wengi wa Singida hawana hiyo exposure ya kucheza timu yao kucheza kwenye makundi na vitu kama hivyo. Ukishakuwa na wachezaji ambao wanajua nini kinahitajika kwenye kutimiza azma hiyo, maana yake unakuwa una 50% ya timu yako kufika kwenye level kubwa. So una quality, una players ambao ni quality, una coach ambaye ni quality, lakini pia anajua mazingira yanayohitajika. Kwa hiyo na kama inatokea kwamba amepewa mahitaji yake vizuri, ana nafasi kubwa sana ya kufika kwenye level hiyo kubwa. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa kwamba Gamondi kwenda kufika huko, ikitokea amefeli, sioni kama kuna sehemu anastahili kujifichia. Ameshindwa kwa sababu wamefeli, na kunawezekana kwa mbinu zake au kwa wachezaji wenyewe kutokutimiza wajibu wao uwanjani.
Gamondi mzee wa mtoto nani mtoto kauta anasema anampenda sana Jaiva.
Mtoto kautaka.
Okay, sawa. Tuje katika klabu ya Azam FC. Azam FC ni klabu ambayo yani ni kama vile inapewa kila kitu, lakini inapokuja katika masuala ya michezo ya kimataifa waga wanaishiaga njiani kabisa. Labda dhidi ya El Merreikh ya Sudan tena.
Okay.
Unaiona wapi Azam FC? Safari wataishia mule mule au kutokana na kocha ambaye wako naye pengine wanaweza wakasogea?
Advantage ambayo wanaweza kuwa nayo Azam ni utulivu mdogo uliopo katika mazingira ambayo timu za Sudan zinatumia kucheza mpira wa miguu.
Okay.
Ndio advantage ambayo wanaweza kuwa nayo. Lakini kwenye ubora wa soka, Florent Ibenge anafahamu kabisa Al Merrikh ni timu ambayo amekutana nayo mara kwa mara pale Sudan akiwa na Al Hilal Omdurman. Anawafahamu vyema, ni timu ambayo ina ushindani wa hali ya juu, ni timu ambayo haihofii kukutana na mpinzani wa hali mwenye kiwango cha hali yoyote ile. Lakini yote kwa yote focus ipo kwake yeye Florent Ibenge. Sasa issue ya Azam kushindwa kufanikiwa katika mashindano ya Kiafrika maybe kwa sababu wameamua kupambana wenyewe kama wenyewe. Unajua katika mazingira ambayo ya soka la Bongo ambalo kuna Simba na Yanga ambao ndo wanajiangalia wao kama ndo mfano kwa timu nyingine, akijitokeza mmoja ambaye atapita katikati yao na kujifanya anasonga mbele kwamba yeye ndo jasiri muongoza njia, mara nyingi itaonekana tu ni kwamba yule anaenda kupotea. Ndio jinsi ambavyo ilivyo. Yaani wewe umeanzishwa tu juzi, alafu ni kwa sababu tunajiweza kifedha, sisi kaka zako tuko hapa toka miaka hiyo tunapambana kwa ajili ya kulitangaza soka la Tanzania, alafu uje utupite katikati yetu hapa. Ni kama vile wanakuwa wanamtenga, sio, umeelewa vizuri? Ni kama wanaona hasa unajiweza, wewe nenda, sisi hatukupi support aina yoyote. Afu angalia Singida Black Stars. Unajua Singida kwa nini wanaonekana kama itakuwa ni rahisi kwa upande wao? Kwa sababu ilipoanzishwa ilijisogeza karibu na hao vigogo. Kwanza tukasikia wana connection na Dar es Salaam Young Africans, lakini tumeona kuna biashara wamefanya na Simba Sports Club. Kwa maana yake maelewano kati ya Singida na hivi vilabu vikubwa vya Tanzania ni mazuri. Wanapata angalau, wanaweza kupata angalau ramani mbili tatu namna ya kutoboa kwenye michuano ya Kiafrika. Wamepewa Gamondi ambaye alikuwa Dar es Salaam Young Africans, ingawa ndio kutoka Yanga kwenda Singida, lakini ni mtu ambaye alikuwa katika mazingira ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini Yanga wenyewe wasihofie wapige block ile move hapa? Kwa sababu kuna umafia ambao waga unafanywa wakati mwingine na klabu kuamua tu kufanya zengwe ili tu yule kocha asiingie pale, pengine watahofia utawala wao utakuja kutolewa na Singida Black Stars, lakini hapa naona kaingia pale kwa amani kabisa na anafanya kazi yake vizuri. Kwa maana yake Singida Black Stars anapata urahisi huo, lakini Azam kwa sababu anajiweza, yuko vizuri kiuchumi, yuko vizuri kimiundombinu, yuko vizuri pia katika viongozi wake wanajitahidi kuwa na ambitions na idea mpya kila wakati. Basi wewe nenda, unajiweza, lakini hakuna ambacho kinapatikana ambacho ni chenye faida. Lakini hizi zinabaki kuwa ni speculations na namna ambavyo unaweza kulichora jambo na ukalielewa kwa upande mwingine wa pili zaidi. Kitu kikubwa ambacho Azam kinawakwamisha ni wachezaji sahihi wa kuendana na matarajio yao ama malengo yao. Ukishakuwa na fedha, maana yake wewe una target vitu vikubwa. Yaani sasa hivi Ngoso Msigo unapata shilingi 500,000 hapo, huwezi kuniambia utaenda kula kwenye mgawa ambao ni wa low budget. Utaenda kutafuta sehemu ambayo ina quality, inaendana na hadhi ya fedha uliokuwa nayo, ili upate kitu ambacho unakitaka na kinakonga mioyo yako.
Kwa hiyo ili Azam waweze kujitangaza kimataifa zaidi kwamba wao ni klabu kubwa, wanahitaji kugusa makombe makubwa, si ndio? Ukihitaji kugusa makombe makubwa lazima uwekeze vizuri. Sio tu uwekeze fedha nyingi, bali uwekeze sawa sawa. Uwe na structure bora kabisa ya kujua kijana ambaye namsajili kwa kipindi hiki nitamtumia kwa miaka mingapi, anipatie kitu gani.
Labda kwa mfano
Mfano unataka kusema nini?
kwa kikosi cha Azam FC ambacho sasa hivi kipo, unakiona labda kikileta mafanikio katika mashindano haya ya kimataifa?
Yeah. Hapana, itachukua muda kidogo kwa sababu hatujafahamu ni kwa kasi gani ambayo Ibenge ataanza nayo ndani ya msimu. Hii ndio kidogo itatupa picha ya Ibenge anaanzaje msimu wa mashindano kwa kasi aina gani. Tukishaiona hiyo speed ya Azam katika mechi 3 mpaka 4 au 5 ndo tutadetermine sasa hii Azam ya Ibenge iko vipi. Lakini ukitazama kikosi cha Azam kwenye makaratasi, wanaonekana na wachezaji ambao watawapa msaada mkubwa sana msimu huu, hasa baada ya kipindi kirefu cha kupita bila mafanikio yoyote. Wamemreplace Jibril Sila na yule winga kutoka Tunisia. Inaonekana ni talent ya hali ya juu, hata takwimu zake pia zinamlinda kwenye hilo swala. Wamemreplace mtu anaitwa yule winga Kipre Junior ambaye alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye alikuwa anachangia pia mabao kwenye upande wa Azam, lakini haikuwa katika volume hiyo ya hali ya juu, kama sio katika idadi ambayo unaweza kusema ni ya kuridhisha, lakini alikuwa ni mtu hatari katika eneo la mwisho. Wamemreplace na Kitambala kutoka Kongo, striker huyo. Kwa maana yake wamezingatia maeneo muhimu ambayo walikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanawasaidia, ukiwatoa Faisal Salum ambaye ndo support yao kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo hawa watu walioingia tunategemea kuona sasa wakiiamsha sasa Azam mpya ya Ibenge ya Kenya Manula, ambao wao sasa role yao kwa kiasi kubwa naiona ni kama makaka kwa wadogo walioko pale Azam FC, kwamba tunawashika mkono kwa namna yote ambayo mtaingiwa hofu na michuano hii ambayo inakuwa na pressure kubwa, msiwe na wasiwasi, tulitumia njia hizi kuweza kuzibypass hizi pressure na nyinyi mnaweza mkazitumia.
Kina Aishi Manula, Himid Mao.
Kwa hiyo hawa wakina Manula na kina Himid Mao ndio watacheza, lakini sio katika idadi ile ya kutisha ya mechi. Kwa umri wao huwezi kuwaona wakicheza mechi zaidi ya 30 msimu mmoja.
Lakini uzoefu unawabeba.
Mimi uzoefu ndio utawabeba. Yaani kuimaliza dakika 90 ya mechi yenye pressure kubwa kimataifa kwa umri mkubwa kama wa Himid Mao, inabidi uwe umeandaliwa vizuri kabisa. Na msingi zaidi lazima uwe umeunganika vyema na wachezaji ambao wanakutazama wewe kama ndo mfano wa kuigwa. Kwa hiyo hivyo vyote vitawezekana chini ya Florent Ibenge, lakini kama tukiwaharakisha Azam kupata mafanikio ya Afrika, hawataweza kuyapata mafanikio kwa namna ambayo tunawaharakisha, kwa sababu nao pia inabidi waendelee kujifunza kutoka kwa Simba na Yanga.